So cheki, nimetulia hivi mtaani manze na medi, niko zangu zangu na bonga na saja kidogo kidogo, pa pale YouTube naona Mr Seed ameupload doba inaitwa Kanairo. Na wacheni niwapate funny story about hii ngoma. Hii ngoma nilirekodingi 2022 mimi na Jegede, na unajua mimi niko na mangoma mingi na kwanga nimerecord studio cause na believingi hizi ma idea ni akiba iozi, inakaa tu chini and then nita figure out hii ngoma.
Sahii Mrs. Nyaduse, mwalimu wangu wa primary wa English, akiniambia niandike composition define Mr. Seed. Ah, na pass. Mi nakwambia na pass. Ushasikia ile mtu amepass na flying colors, mi nawambia majamaa na pass. Because before nifike point ya Mr. Seed na PArroty, because Mr. Seed ni real definition ya talent without brains. Real definition. Ukiambiwa okay, hii ni talent sasa, huyu jamaa kuna talent, hey, hey. Huyu jamaa anaweza imba, yes. Yani everything. Everything Mr. Seed anakuanga nayo. Mimi huambia sahii mziki ingekuwa inalipwa vile inalipa USA, mziki ingekuwa inalipa Kenya, Mr. Seed ange make dough mob kwa kupatia kwa melody composer na kwa more than kuimba. Mr. Seed anakuanga na mamelodi zingine hatari. Mkisikia ngoma za Mr. Seed zile amefanya na Bahati, melody ya chorus hatari. Dawa la baridi, melody ya chorus hatari. Mr. Seed anakuanga na mamelody hatari. Mr. Seed ni real definition ya talent bila akili. Yaani ukiangalia tu hivi huyu msanii ako na talent, msanii hatari, msanii stima, lakini brains oblongata dire. Onge onge, Wajaluo wanasema onge. Because niambieni ama ni mimi sielewi. Mr. Seed ni mtu alianza kuimba na Bahati 1962. Unajua kuna time mngetaja watu wa gospel, Mr. Seed alikuanga artist anasimama kivyake. Siwezi sema Mr. Seed ni mnoma kushinda Willy Paul, but naweza sema pia kitu ilisaidianga Willy Paul ni, unajua Willy Paul saa ile akiwa nini alipata management poa kabla Jeffa Flex akuwe mtu wa kifedule. Jeffa Flex alikuanga manager mpoa, ikafika mahali tu akakuwa mtu blood fua. So kitu ilisaidianga Willy Paul hiyo wakati ni management, ndio ilimsongesha hivi kidogo. Jeffa Flex alikuwa na vision, akafika mahali vision yake iko wadada wakafunika vision, but hiyo si point. So Mr. Seed hajai kuwa na manager ule ako na vision. Na get Willy Paul ni artist kivyake, Bahati ni artist kivyake, hata wasanii wengine ni maartist, lakini kitu inawatofautisha na Mr. Seed, Mr. Seed hajaipata management mzuri. Kando ya hiyo, ye mwenyewe si msanii. Unajua kuna wale wasanii unaweza sema hajaipata management, lakini anaweza jisukuma kidogo. Mr. Seed hiyo imeshindikana. Kila saa mkiona Mr. Seed ana trend, ana trend for the wrong reasons. Unaget? Mr. Seed is always trending for the wrong reasons. Eh? Sasa mimi nashangaa. Eh? Tukiangalia watoto, Mr. Seed ni mtu alianza kuimba na Bahati. Ndio nikiwaambia nataka tu niwapeleke na point polepole kuonesha kwa nini Mr. Seed hana akili. Bahati ako na watoto wengi kushinda Mr. Seed. Hadi wale analea si wake, amewachukua kwa children's home wengi. Mr. Seed, if I'm not wrong, ako na watoto wangapi? Wawili. So hadi kwa pesa pale, unajua ya Bahati inatoka mingi, na ni watu walianza game pamoja. Sijui kama mnanipata. Ni watu wanafaa kuwa level moja sahi. Niambieni Mr. Seed bado tu ako tu huku huku wewe. Eh? Alafu unaangalianga hivi Mr. Seed, hebu endeni muangalie. Hii ni homework nawapatia. Angalieni video yote ile, si video yani video hizi video Mr. Seed anafanyanga tu zake za kumarket nini ngoma nini. Jamaa anakuanga ameparara uso. Mi hata sasa nataka nikikutana siku yote nikikutana na Mr. Seed, nataka ningesema nitakuwa natembea na Arimis. Nikakumbuka nikisema nitakuwa natembea na Arimis, mtasema mimi ni mtu wa mimi ni mgesede. Mtasema mimi ni mtu wa kishebedu. So nitakuwa natembea na mafuta.
Lip balm. Unajua lip balm hamwezi sema mimi hiyo ni ya kufanya ile kunyonga. Nikikutana tu na yeye namwambia Mr. Seed, umeimba miaka mingi, wewe ni msanii uko na talent, dawa ya baridi ulifanya ngoma mzuri, ukabahatika, ukafanya remix na Gucci, chukua hii mafuta ukuwa unapaka kwa uso. Ah, lip balm, si lip balm, nitakuwa tunatembea na mafuta. Mafuta. Na Vaseline iko sawa. Mwambie Mr. Seed, wewe ni mtu umetutoa mbali, chukua hii mafuta pakaga kwa uso. At least tu ukae fresh because naangalianga hizi video zake zingine za Mr. Seed tu hizi za kawaida. Mr. Seed ameparara. Ushasikia kuparara pararuru. Uso tu, yani ile mafuta tu hivi Mr. Seed upake kwa uso. Noma. Alafu umetoboa nini mapua. Sasa mimi nashangaa, sio hiyo nose ring itapata tetanus. Hiyo nose ring. Because mimi najuanga wale mademata wametoboa mapua muona wakinini wakiipaka paka nose ring mafuta. Sasa mimi nashangaa ndugu yangu Mr. Seed, haupaki nose ring mafuta, si utapata tetanus. Utang'oka mapua, utakaa aje? Unaona itakuwa jambo la kusikitisha sana. So PArroty, mmeona video PArroty amecomplain sana vile Mr. Seed amefanya blunder. PArroty akasema amepatia Mr. Seed 24 hours. Nangoja kuona hizo 24 hours PArroty utafanya nini. But tukisema tu ukweli ukweli, because sisi kama Sauti ya Ground tunakuanga truthful people. Ule mtu PArroty anafaa kudeal naye ni Jegede. Tukiongea tu ukweli, PArroty hata ange hii kitu amefanya ni poa, amempatia Mr. Seed, hey bro, hii ngoma nini nini, amempatia time. PArroty amefanya kitu respectful, amempatia time 24 hours, hajapull tu ngoma chini. Because ukisikia story ya PArroty na Mr. Seed lazima utaamini PArroty, because tunajua PArroty ako na history na Jegede. Mtu yote anajua mziki, PArroty ako na history na Jegede. Lewa, ngoma mingi sana PArroty amefanya na Jegede. PArroty amekuja hapo amecomplain, kuwa na meditate tu mimi. PArroty amesema wenyewe wa rasta na bangi, mnakuanga na mambo. PArroty amecomplain hapo na niko tu meditation zangu naandika ngoma mimi. PArroty amelia yake yote. But at least amepatia Mr. Seed time. Because sidhani kama PArroty ni chizi anaweza kuja aseme hizi vitu zote, hata kama ni mangwai zake haziwezi shika hivyo. So PArroty umefanya poa kupatia Mr. Seed 24 hours. So mimi nataka kuadvise PArroty, Mr. Seed asipojibu hiyo 24 hours, shukisha ngoma. Because kusema tu kweli, hii track kama ulifanya na Jegede, Mr. Seed ameenda Jegede, of course hakuna shida ya pesa, na mimi nashangaa Jegede, si uko America? Si uliitwa na Naiboy America, mbona uko na shida ya pesa? Unateseka huko ama umeenda America kufanya nini? Si ufanye kazi kama wale wanaume wengine Jegede. Uko America na bado tu unafanya makoning conning za ufedule Jegede. Si umea akili? Nilikuwa nataka kuambia Jegede amea akili nikakumbuka hana nywele, but hiyo si point. Point yangu ni mimi naamini PArroty. Unaona? Because ile history wako nayo na Jegede. Na Mr. Seed akafika akasema oh, mimi nataka ngoma. Unajua mtu Mr. Seed anafaa kublame pia yeye ni nani? Ni Jegede. Na Mr. Seed apigie PArroty waongee vile watahandle issue. Because nikikaa hivi, hii ni kitu muongea sana nikisema watu wa majuu wanajua ku appreciate kila mtu wakimake ngoma. Hata kama mtu alikuwa studio akatoa idea kidogo, watu ma musicians wale wana deal vitu wana deal na vitu vi professional wanawapatianga mtu credit. Unajua hii ni kitu haiko Kenya. Kenya nawaambiaga hata producer kuwa na producer mwingine ni stress, hawataki. Unajua, so creativity I grow. Msanii ati akubali aende aandikiwe ngoma hataki, creativity haigrow. Hii ni kitu iko Kenya na nyinyi mnajua. So mimi nikikaa hivi, mimi hata kusema tu ukweli siwezi blame Mr. Seed. Hapo tu na tuongeeni tu ukweli, pale ukweli iko tusemeni ukweli. Unajua Mtu hapa anafaa kublemiwa ni Jegede producer. Yaani Jegede uko majuu na bado uko ndo, unajua Naiboy, by the way, hizi ndo swara hata zilikuja ukafanya ngoma, watu unashikana nao bado wako na ukon za ufedule fedule. Naiboy, we ni mtu umeka kwa industry sana, niko sure, si niko sure, watu wanakurespect, lakini angalia hii group unakaa nayo. Mtu kama Jegede ulimsaidia akakuja hadi Amerika, lakini bado ako na ukora za ufedule. Ina make sense kweli? Hmm? Ina make sense? Hmm? Jegede ni mtu umemtoa Kenya ukamuita huko. Hebu niambie hizi ni shenanigans gani? Because I believe hata kama wewe ni producer na ushaenda majuu, kuna tabia zingine uko na exposure ile watu wengine hawana. Unafaa, because unaweza enda huko majuu mazee, wewe ni producer na upate hata umetengenezea msanii mkubwa wa hit ama umetengeneza ngoma imekuwa worldwide, but pia thinking yako inafaa, unafaa kuichange. So imagine producer mkubwa kama Jegede, unapanda ndege unaenda USA, United States of America, na bado tu uko na maukora za peni mbili. Mbona tu aungepigia PArroty umwambie bro, hii ngoma hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, na Mr. Seed anataka yani ufanye tu vitu vi professional. Lakini wewe bado tu unafikiria tu kama mtu wa Jogoo Road. Unaweza toa mtu ghetto but huwezi toa ghetto ndani yake. Yani hata hii si ughetto, hii ni ushebedu. Jegede ni mtu ako na ushebedu, yani mi hata nashangaa. But mimi vile tu nimesema, PArroty patia Mr. Seed 24 hours. Mr. Seed asiporespond, ni ukweli juu yeye ndo ameupload hiyo video, shukisha tu video. Mr. Seed akupatie credit because wacheni niwaambie, unaona ukishakuwa artist kupatiwa tu hiyo recognition hapo, kupatiwa hiyo recognition, jina yako imeandikwa hapo, uliparticipate kwa hii ngoma, ina count. Because wacheni niwaambie, hakuna pesa unaweza patia mtu hii world ubuy art yake. Hii ni talent mtu ampatiwa na Mungu. Hata akiamua kuiuza, hakuna amount inaweza tosha ya kubuy art ya mtu, because mtu akikuzia art yake na kila kitu inamaanisha huyu mtu amekuzia life yake. Because every day kama wewe ni artist, kama unachora, kama una act, kitu yote unafanya ya art, every day una get better. Na ndio maana unapata majuu hawa watu wameshaendelea kiindustry. Mtu ulipo hiyo ngoma yako, we ulipo hadi ile siku utadedi. Mimi nishaona, mimi nasomaga hizi mavitu. Kuna maraita tu anakaa home, lakini aliandika hit moja, anakulanga hiyo kitu na anaishi poa. Hit moja tu, because wanajua ku appreciate talent. Hiyo ni kitu hapa Kenya haifanyiki. Na get. Na mimi nashangaa Mr. Seed anaulizwa maswali anaongea tu kama mtu wa kifedule. Badala asemee akuwe professional, asemee hey, mimi nataka kuangalia hii mata nifuatilie. But nimesema unajua Mr. Seed ni real definition ya talent without brains. Mr. Seed anakuanga tu same position, miaka nenda miaka rudi, ako tu hapo kufuatana tu na mtu wake kila saa kama mtu wa kishebedu. Hiyo ndo kazi kubwa Mr. Seed anafanyanga, kufuatana tu na demu yake, kufanya mapodcast za ufala. Anakaanga hivi, najiuliza Mr. Seed, we ni msanii ama unafanya podcast? Najua. Angalieni vitu Mr. Seed hufanya za ushebedu tu, angalieni vitu Mr. Seed trend nazo 90% atrendingi juu ya mziki yake. Last year but one ana trend tu mavitu za hata hazina mguu, hazina mkono. Nashanga huu ni artist ama huu ni mtu wa kifedule. Hata afadhali Steve Simple Boy akitrend, ana trendingi juu ya nini? Ngoma zake. Unasikia hii ngoma ya Steve Simple Boy ni ya ufala lakini imetrend. Unaisikia ni ya ujinga, ni ya siku tatu inaisha. Hebu angalieni vitu Mr. Seed ana trending nazo. So Mr. Seed, we number one unafaa kuchange, kutafuta management international. Mr. Seed ni mtu anafaa kuwa na management international. Lakini Mr. Seed amekuwa tu mtu hai showe showe. Hadi sielewi, yani mimi nakaanga hivi sielewi huo boy. Because kwanza number one, Mr. Seed, we ni mtu wa kufanya collab na VDJ Jones. If we are just being honest, Mr. Seed ni mtu wa kukaa hivi ati anaweka VDJ Jones kwa mziki. VDJ Jones hata production hajui. Hajui ile drums, finya keyboard kidogo, weka beat, kick, snare, mix, hajui. Nikasema ama Mr. Seed, unajua Mr. VDJ Jones last time I checked anafanya triple P. So Mr. Seed aliwork na VDJ Jones ndo wapatiwe kamera huko ngoma washoot video ama na ikifika mali msanii unafanya vitu for favors, umeshachapa. Hey, ikaambiwa hey, VDJ Jones, hey, Mr. Seed akaenda kwa VDJ Jones, hey, manze mimi niko na ngoma. Ah, sawa, mimi ndakuombea kamera lakini lazima uniandike kwa ngoma nifanye naye because seriously, nani anafanya collab na VDJ Jones sai? Mtu tu ako na akili, nani anaimba na VDJ Jones? VDJ Jones ako na talent gani? VDJ Jones ile talent ako nayo, nasikia aliitiwaga kazi akakataa. Unajua vile kichwa VDJ Jones ni kubwa na hii iko hivi, imejishape hivi kimandazi. Alikuwa amepatiwa chance aende pale, unajua hao watu huenda kutrain, kushoot. Kichwa yake akasimama hapo, kichwa yake itumiwe kama ya target practice. Hiyo ndo job VDJ Jones talent ako nayo. Anaweza kuwa, unajua watu huu nini wanataka kuweka target kushoot. Sasa kichwa ya VDJ Jones anaambiwa simama hapo. Wanatumia rubber bullets. Unajua sasa ukiweza kupiga hiyo kichwa yake, unaona hii mimi mnoma. Hiyo ndo talent VDJ Jones ako nayo ya kichwa. Hakuna talent ingine VDJ Jones ako nayo. Tuseme tu kweli kwa hii maisha. Hiyo kichwa yake ni bigi sana. Hakuna kitu inaweza fanya maana. Juu muziki hawezi. VDJ Jones alidanganya a whole generation. Gengeton. Hadi akafungua studio ingine ya ufala. Wasanii, hiyo studio kwanza VDJ Jones ni mtu mmoja alitumia wasanii, unapata msanii umelipa project yako sijui inapotea. Na ujaribu kuongea nisitaje wasanii wale VDJ Jones umewafanyia mambo ya kifedule wengi sana. Rekodi yako niko nayo. Lakini hata hiyo si point yangu. Point yangu ni nani anaimba na VDJ Jones? Mr. Seed ni artist. Ni artist. Ni artist. So mi hata nataka kuambia PArroty, we pull down ngoma. Kama Mr. Seed 24 hours hajakujibu, pull down ngoma. Hiyo tu ndo advice naweza kama ni PArroty. Pull down hiyo ngoma. Hii ni kukubeba ufala. Najua Jegede, alafu PArroty, wacha nikwambie vile udeal na Jegede. Tag Ice. Unaona wale watu wa Ice USA? Tag hawa wasee. Jegede asipojibu, tag hawa wasee wa Ice. Andika huyu ni mtu because Jegede alienda majuu lini? 2 years ago. Mnataka kuniambia Jege ako na citizenship? Uongo. Labda ameangukia mshushu huko ameoa. Kama hakulipi, tag Ice. Tag Ice hiyo jamaa idipotiwe. Ukuje akifika hapa Nairobi deal na yeye perpendicularly. Because Jegede anafaa kukumbuka. Hata Kibe alikuwa majuu. Hata Kibe alikuwa majuu. Hata Nyako akarudi because ya kiburi. Sasa hizi shenanigans ameanza kufanya, atarudishwa, atadipotiwa. Mimi so Jegede, tag Ice, tag Ice.